Fresh.
Tia Refresh leo tupo na Wastara, msanii kutoka industry ya Bongo Movie. Baada ya kupost kwenye page yake ya Instagram akiwa analalamika sana kuwa ametapeliwa na Wachina waliompa dili la ubalozi wa kutangaza simu zao. Sasa taarifa hiyo haikushtua sana walimwengu, ila kilichowashtua ni yeye kusema kwamba anawadai Wachina hao bilioni 4 plus, yani bilioni 4 na zaidi, kitendo ambacho walimwengu wameona uongo wo, uongo wo. Lakini walimwengu pia wanauliza, kwa nini hukuenda mamlaka husika kwenda kushtaki hayo malalamiko, umekuja kupost Instagram?
Ilikuwa mwaka 2016 na kulikuwa kuna kampuni ilikuja kuzibrand simu zake. Yaani walitoa simu kama aina 5, sikosei kama 6. Kwa hiyo wakaja hapa Tanzania. Sasa ili kuipromote ile simu vizuri wakawa wanahitaji balozi. Balozi katika kuhangaika kwao wakakutana na mimi. Baada ya kukutana tukazungumza, tukaeleweshana, tukakubaliana. Na jinsi tulivyokubaliana ni kwamba wao walikuwa wanataka mkataba wa miaka 2, yani saini mkataba wa miaka 2, halafu ni promote simu 5. Umeshanielewa? Na kila simu moja na 10%. Na katika simu hizo simu ya kwanza inauzwa 400,000, ya pili 350,000, ya nne 150,000. Simu ya 400,000 ni sawa sana napata 40,000, si ndio?
Kwa asilimia
40,000 mara 5,000, sawa. Sasa na milioni ngapi?
milioni 200. Milioni 200.
Haya, tunafanya milioni 200 mara 12. Milioni ngapi?
Hii ni bilioni 2. B mbili hizo.
Umeona?
B.
Hii ni mwaka mmoja tu.
Kwa mmoja.
Sawa. Kwa hiyo simu moja peke yake napata bilioni ngapi?
Bilioni 2.
Bilioni 4 kwa
Bilioni 4 kwa miaka miwili, okay.
4 na 800,000. Simu hii, yani tukisema sasa mimi ndo nalipwa kihalali kabisa, napata hela nyingi sana.
Moja.
Hiyo simu ya shilingi 35,000 nakupigia, ambayo ndo ya mwisho sasa.
Mwisho hiyo kima cha chini
Bei gani?
inakuwa milioni 420.
Hii ndo hela, ndo simu ya bei ndogo sasa katika hizo nilizozitangaza. Yaani kwa maana hesabu nazokupigia ni za 10% ambayo natakiwa nichukue mimi. Na mkataba sikusitisha. Ni wao wenyewe baada ya miezi 4 kwanza walisema hawawezi kulipa hizo hela kwa mwaka kwa pamoja. Kwa hiyo watakuwa wananilipa kila baada ya miezi 3. Nikaanza kwanza na marketing wao ambaye yeye ndio nitafuta mpaka kunisainisha huo mkataba. Nilivyo wasiliana na yeye akanambia, da, wameondoka bwana, wameondoka jana. Wameenda kwenye sikukuu ya Wachina huko nani China kwao. Kwa hiyo nikauliza, kwa hiyo au wategemea kurudi lini? Huko watakaa mwezi, miezi miwili watarudi. Mjomba, mimi nilisubiri hiyo miezi miwili, lakini sikuacha kupromote simu. Na mpaka leo ninavyokuambia ile picha ambayo niliiweka kwenye feed yangu ya Instagram sijaifuta na sitaki mtu yoyote aitoe ile picha. Baada ya kusubiri hiyo miezi miwili nikawasiliana naye huyo marketing. Yaani ikawa sasa tunawasiliana, mara kimekwenda, kimerudi, kimekwenda, mpaka baada ya miezi kadhaa imepita. Jamaa akaniambia, bwana Wastara, mimi mwenyewe nimedhulumiwa. Lakini mimi mwenyewe binafsi inaniuma kwa sababu nilitumikishwa bila kulipwa hata shilingi 10. Kibaya zaidi nilitumikishwa na mtoto wangu wa kike. Walimuomba na yeye apige picha za zile simu. Kwa hiyo naye alipigwa na akapasuka kidole tukiwa kule. Kwa hiyo nikifikiria tu kile kitendo kilichotokea kinaniuma kuliko hata mimi nilichokifanya.
Walimwengu pia wanauliza, kwa nini hukuenda mamlaka husika kwenda kushtaki hayo malalamiko, umekuja kupost Instagram?
Kaongea na balozi, balozi naye akarudisha matokeo kwa nini kwa voice, kasema ulete kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani. Kweli mimi nikaandika barua nikatuma kule balozini, japo nilichelewa kama wiki mbili tatu hivi nilichelewa kutuma barua, lakini nikaituma, ambao sio muda mrefu saizi na kama wiki mbili. Kwa hiyo nasubiria matokeo. Issue ni usimamizi, kwa sababu nimeshaenda mpaka kwa waziri kipindi hiko. Nimeshaenda kwa waziri nikamueleza na mkataba nikaacha na nikaandika mabarua kibao.
Baada ya wao kutangaza kwamba sisi tutafanyaje, tutasaidia kwa mtu, kwa wasanii ambao wanadai, umeelewa, ambao katika wasanii waliokufa wakachukuliwa hawa wawili, Mzee Majuto na Marehemu Kanumba. Lakini huko huko wenye roho zao nzuri wakasema na Wastara anadai. Kwa hiyo na mimi nikawa kwenye hesabu, lakini hawa wote wakafight wakapata hela. Shughuli kabaki kwangu sasa. Kwa hiyo mimi mpaka naenda kwa waziri, nilimfuata hadi Dodoma. Wakasema sisi, mimi mbona sijapata barua zako wala malalamiko yako ya madai? Akaniambia hivyo. Nikasema basi tufanye hilo, haujapata, nimekuja mwenyewe sasa, tunafanyaje? Basi mimi kaitwa COSOTA, nikaenda, vipi na kuaje Wastara, nikaelezea. Kwa hiyo huyu mwenzako yu vipi? Wana namba na kila kitu. Mwenzangu huyu kwa nini asingefuatiliwa? Mnavyotuita hapa tuitwe wote, yani yule marketing manager sasa. Na mimi aulizwe kwa imekuwaje mpaka sasa hivi atoe maelezo, na Wastara niwe pembeni na mimi niulizwe nitoe maelezo.
But also Wastara amewajibu walimwengu wanaosema kuwa amekuwa akipenda kuombaomba au kutaka asaidiwe mara nyingi, yani mtu fulani ambao unajiweka kinyonge sana.
Mimi kama mimi Wastara nimekaa kwenye media kuomba msaada mara hii mmoja tu. Ninasema hivyo watu wanachukulia nilivyowahi kumwombea marehemu Sajuki mara hii mara moja tu. Baada ya kumwombea marehemu Sajuki mara moja imepita miaka, maana yeye kafa 2013, sawa? Mimi nimekuja kuomba msaada wangu 2018. Kwa hiyo imepita miaka kama mitano hivi. Sasa lile tukio la nyuma limekuja kujumlishwa na tukio la sasa hivi, lakini sijawahi kukaa wapi kwenye media nikaomba zaidi ya mara hii mara moja tu, yani Wastara kama Wastara, kiukweli kabisa. Hata ukifuatilia huwezi kukuta sijui kuna sehemu niliwahi kuomba mwaka 2017 10 na ngapi, hakuna. Lakini sasa kulingana na jamii, kwa yale matukio mawili niliyoyafanya, yani kule kumwombea msaada Sajuki na mimi anajumlisha, Wastara aliomba msaada na naonekana niliomba kwa ajili yangu tu. Na nikikwambia kwa nini mpaka ilifika hatua naomba msaada, utaona kwamba yani ilinibidi tu, sikuwa na jinsi, kwa sababu ya kile kitu ambacho binafsi kimenikaba. Yani ni mtu ambaye amekabwa, yuko hapa, kuna sehemu sijui kaeka hela, sijui kumefanywa nini huku, kaeka hela kimetokea kitu fulani, anafanyaje? Na tayari mtu yuko kitandani na huwezi kumove. Mimi mguu ndo kila kitu kwangu, unaelewa? Bora kichwa kiniume naweza nikatembea, lakini kukiwa kuna tatizo kwenye mguu hamna kitu ninachokifanya. Lakini kifupi ni kwamba mimi na fight kuliko hata mtu mzima. Unajua kufight, ninafanya biashara yoyote kasoro bange na unga tu. Mimi naondoka naenda Kongo huko, sijui Mozambiki, naenda kufanya biashara kwenye mabaa. Unaelewa? Kwenye nchi za watu nikivuka tu hapa, mimi sometimes naenda kwenye mabaa kuuza shati, kiatu, mafuta. Ni kitu ambacho msanii yoyote hata kama akapata jina jana hawezi kufanya hicho kitu. Lakini kwa nini? Mimi maisha yangu, hayo ndo maisha yangu, haya maisha ya sanaa yamekuja tu. Kwa hiyo kama sanaa naona kwangu haina maslahi, sipati hela, siwezi kukaa. Nasema nikionekana huko naomba watoto wangu wafe na njaa kwa sababu nani, naona aibu. Umeelewa? Kwa hiyo binafsi mimi ni fighter, sio omba omba, tofauti na watu wanavyochukulia. Mimi sio omba omba.
Refresh.